Mwenyezi Mungu anavipenda. Vikawa Mwenyezi Mungu huteremsha malaika ili kututakia msamaha baadhi ya makosa tuliyoyatenda, na ukapelekwa mnadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tulohudhuria katika vikao hivi, na ni vikao ambavyo vamfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo furaha iliyoje katika nyoyo, nyoyo ambazo zina mahaba na Allah. Nyoyo ikiwa na mahaba na Allah hupenda isikie yale ambayo ya Allah, na nyoyo ikiwa na mahaba na sheitani rajim laanatullah, huwa inapenda isikie yale ambayo ya kishetani, yale ambayo ya kikafiri, yale ambayo ya kuchupa mipaka. Kwa hiyo mtu unaweza ukamsikia ametulia vizuri kabisa, hataki kufanyiwa kelele kwa sababu anamsikiliza mwana music, kwa sababu ndiyo mahaba yake na nyoyo yake iko huko. Anamsikiliza Lona Rich, ameathirika na blues za Lona Rich. Kwa hiyo hataki kufanyiwa zogo, na aweza akachukua kimada wake akawa naye ndani wakati wa kufanya dhambi, akasema bora tujiburudishe kwa Lona Rich kidogo. Kwa hiyo watu wakawa wanaburudika na music ya Lona Rich. Mwingine akasema si Lona Rich tu peke yake, kuna Bob Marley, huyu naye anazingua. Kwa hiyo watu nyoyo zao huzinguliwa kwa Bob Marley. Anapomsikia Bob Marley huwa anaona raha na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo huvutika kwa kutokana na nyimbo zao, kwa kutokana na maneno yao, maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamkera, si maneno ya uadilifu. Na lengo zaidi kuzungumza uadilifu, kama alivyozungumza ndugu yangu akapita mwahala kuonyesha athari ya mambo hayo yote ambayo yanatokana na makosa, basi ndani yake kwa sababu umekosekana uadilifu. Kwanza ujulikane uadilifu. Uadilifu uko katika hali gani? Nani mwadilifu? Na kwa nini tukafunzwa uadilifu? Na wapi tutaupata uadilifu? Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye al-adil, ni mwadilifu. Yeye ndiye mwadilifu, hatokezei mwingine kumpita Allah katika uadilifu. Wapi utapatikana uadilifu? Baada ya kumjua Allah, tutapata mafundisho wapi ya uadilifu? Uadilifu tutaupata katika hadhara ya imani, nayo ni katika dini ya Uislamu. Hapo ndipo tutakapopata uadilifu. Nani mfundishaji wa uadilifu ambaye naye alisimamia uadilifu akawa katika uadilifu wa haki? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia zake zilifungamana na uadilifu, na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu tabia ya Bwana Mtume. Hakusifiwa tabia hiyo kwa sababu tu labda huyu Bwana Mtume alikuwa anakaa na watu tu kimazoea zoea au mwenyeji katika mji wa Maka, kwa sababu wenyeji anao. Kama ndo vijana wa leo wanasema huyu mtu katika mtaa, kama mitaa yetu ya hapa tunasema alwatan, ni mtoto wa nyumbani, yuko katika mji. Bwana Mtume alikuwa ni mwenyeji wa mji wa Maka kwa sababu ndipo alipozaliwa. Lakini Kwa nini amehama katika mji wa Maka? Kwa kufata amri ya mwadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akahama Maka kwa uadilifu, akahamia Madina. Na aliwaambia waliomfuata kwa uadilifu, mnanifata lakini mjue lazima muwe waadilifu. Wakapewa watu uadilifu na tabia. Man kana hijratu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, na yoyote yule ambaye atakayehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, huyo amehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa man kana hijratu lidunya yusibuha, na yoyote yule ambaye amehama kwa sababu ya dunia, anawaambia watu waadilifu, akihama mtu kwa sababu ya dunia atafanikiwa kwa hiyo dunia, atapata hiyo dunia. Kahama Maka kenda Madina, kafata biashara, kafata mali, atapata hiyo mali. Au mraat, au amehama kwa sababu ya kufata mwanamke, yankihuha, atakwenda tu atapata, anatamuoa mwanamke huyo. Anafundisha uadilifu. Leo watu wanahama hapa, wenda zao miji mbalimbali, hawahami kwa uadilifu. Leo mtu anahama mtaa, hahami kwa uadilifu, atauhama mtaa eti kwa sababu amefungamana karibu na madrasa. Anasema kila wakati nasikia mawaidha, jambo hili linanikera mimi. Amehama mtaa kwa sababu uko karibu na msikiti, na msikiti ambao unafanyiwa uadilifu kila wakati, pana darsa na kila wakati pana mawaidha, pana mashehe waadilifu. Anasema bora niuze nyumba hapa, mimi hapa nifai. Na mwanamke aliyokuwemo ndani ya nyumba hiyo ambaye ni muhusika wa mume huyo ashindwa kumkumbusha kama mume wangu wewe, tumche Mwenyezi Mungu, tuko hapa, Mungu katupa neema, tuko karibu na kukumbushwa. Je, tungehamia maporini, tukawa hatupati mawaidha, tukahamia miji mbalimbali, kukawa kuna ujinga. Leo tuko hapa, mume wangu, tuchukue neema hii, tubakie hapa. Hapa tutawalea watoto wazuri, hapa sisi wenyewe tutakaa vizuri, hapa tutakuwa tuko karibu. Lakini leo watu wanachukua hatua kuwahama, kuwakimbia wanavyuoni. Na ni katika adhabu mojawapo watu watafufuliwa wakiwa wanakwenda kichwa kichwa. Baada ya kutumia miguu hawatumii tena miguu, watakwenda kwa kichwa. Wataulizwa, hawa ni watu gani? Watauliziwa hawa ni watu gani? Hawa jinsi walivyo mnavyowaona leo, wanakwenda kwa kichwa, na walikuwa wanavaa suti, walikuwa wanavaa long tie, walikuwa warembo masharobaro, lakini watatembea kwa kichwa. Walikuwa warembo, wanaitwa mamisis, walikuwa wanajipamba, walikuwa kwenye magesi, walikuwa kwenye mabaa wakinywa bia Safari Lager. Unaambiwa hiyo Safari Lager, popote ulipo safari, na kweli popote ulipo itakupeleka mpaka kaburini. Wakinywa Safari Lager, watoto wao wakiumwa na pumu wanasema mpe bia, atapoa wewe, mpe bia. Kwa hiyo mtoto anaanza kunywa vifuniko vya bia mapema, akiwa mkubwa vipi atashindwa kuiondoa kreti ya bia? Kreti ya bia itakwenda tu. Kwa hiyo watu watafufuliwa wakitembea kwa kichwa. Hawa ni akina nani? Hawa yafiruna al-ulama, hawa walikuwa wakiwakimbia wanachuoni, wakikimbia habari za Mungu, wakisikia.
Ya mashehe wanasema hao tena vikanzu washaanza, haweshi fujo. Hao tena maustazi tena, tuna balaa, wakwambia mtaa huu tuna balaa, mtaa huu tuna balaa, hatuna raha. Eti mtu ambaye hataki uadilifu raha yake aachiwe anavyofanya, afanye vyovyote anavyotaka aachiwe. Ayahsabu linsanu an yutraka suda. Hivi unafikiria mwanadamu utaachwa tu hivi hivi kwa kizembezembe? Utaachwa tu basi ufanye unavyotaka? Hili ni onyo Mwenyezi Mungu hataki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe waadilifu. Uadilifu umejengeka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu huwa hawatamani mazuri. Kama hutamani mazuri huwezi kuwa mwadilifu. Kama hutamani kheri huwezi kuwa mwadilifu. Nafsi usiitegemee, haina uadilifu. Usikubali kupata vishawishi ambavyo hawataki kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hawataki kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo miji mingapi leo? Leo familia ngapi leo zimeharibika familia kwa sababu watu hawataki uadilifu? Na atakayetokea kutetea katika miji, kutetea katika familia, jamani, tufanyeni uadilifu, tufanyeni haki. Leo uadilifu umeondoka ndani ya familia. Akitokezea mtu anaambiwa msimwambie, tukifanya jambo letu msimwambie, atatuharibia. Yaani ule uadilifu watu wanahisi kwamba wataharibiwa. Msije mkamwambia katika jambo letu, atatuharibia, ataleta aya, ataleta hadithi. Ina maana aya na hadithi sasa zinawaharibu watu na zinawachanganya watu. Hawa tunasema ndio wale ambao waovu. Hawa ndio wale ambao wamepigwa mihuri katika nyoyo zao. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sivyo hivyo tu, hawa wamepigwa mihuri ndani ya nyoyo zao kwa sababu ya yale machumo yao na matendo yao waliyofanya. Mwenyezi Mungu amewapiga mihuri. Ukipata muhuri wa Mwenyezi Mungu usije ukafananiza na muhuri wa polisi, usije ukafananiza na muhuri labda wa mkuu wa mtaa. Ni muhuri mbaya sana unaogonga katika nyoyo, alafu mtu anakuwa tena si msikivu, anakuwa mtu si mwenye mazingatio, kwa sababu amebeba uovu mpaka Mwenyezi Mungu ameugonga muhuri moyo wake. Leo wangapi wameshagongwa mihuri katika nyoyo zao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Hao watu wameshapigwa mihuri katika nyoyo zao. Nyoyo ikikamatwa ikipigwa muhuri, sikio halina maneno, jicho halina maneno, kwa sababu moyo ndio ambao kiongozi foundation wa viwiliwili vyote, moyo. Na umehesabika moyo ni hatari pamoja na kiungo kinachoitwa ulimi. Utupu pia hauna hatari, sehemu ya siri haina hatari mbele ya moyo. Sehemu ya siri inakuwa mbaya kwa sababu ya moyo. Na ulimi ndio ambao ukiharibika nao ni hatari. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kama mtu amefikia hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu kama sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falyaqulu khair, basi azungumze mambo ya khairi, au liyasmut, hawezi anyamaze mpaka kwenye maneno kuna uadilifu. Huo ni uadilifu wa maneno. Leo watu wanatukana, wana maneno ya porojo, wana maneno ya ufisadi, Ngapi leo zimeshaleta ufisadi kwenye majumba? Leo kuna hasadi mojawapo ambayo yapelekea maneno zidi ya hayo maneno yasiwe na uadilifu, vibaraza baraza, vibaraza baraza, vikona kona, vimaskani maskani. Kwa hiyo leo maskani zimejaa tele ndani ya mitaa, mbwa mwitu, kempu, ndo maskani zao wao, na wakikaa hapo hakuna maneno ya uadilifu. Tutabanana hapa hapa na huko utabanwa, si hapa tu. Una habari wewe kama mtu atabanwa kwenye tumbo la ardhi, mtu atabanwa mbavu za kushoto na mbavu za kulia zikutane kwa sababu ya maasi yake. Kila unapopita kona kuna maskani leo. Vijana wamepanda maua, wanayamwagilia maji, wanayahudumikia vizuri. Maua yameandikwa jina la maskani. Kwanza waambiwa welcome, karibu hapo. Unafikiri pana utaweza kukaribia hapo? Kwa sababu pameandikwa welcome, unafikiri utafika? Welcome panavutwa bangi. Welcome panasokotwa watu, watu wanakamatwa, wanafanyiwa uhuni. Welcome, njoo tuwe. Maana welcome mpaka motoni. Maskani hii pengine iko chini ya nyumba zetu. Mtu anasema hapo bwana, hapa nina raha, vijana mpaka saa 6 hawajalala bwana, wananisaidia hata ulinzi hapa nyumbani kwangu. Watakusaidia na ulinzi, mtakwenda wote motoni. Mbona hazipigwi vita maskani kama hizi? Maskani inaitwa gusa unase, maana imekuwa kama pana umeme. Kaguse pale kwenye maskani utanasa hapo hapo. Gusa unase. Maneno mengine unaambiwa mimba utatoa, ukimwi je, imeandikwa maskani. Mimba utatoa, ukimwi je, question mark. Si kwamba wao wanaogopa maneno ya kejeli, si kwamba watu wanaogopa. Wengine hufika kusema ukimwi kama malaria. Yaani watu huletewa maadhabu au huletewa adhabu, alafu sema ukimwi kama malaria tu, ukimwi kama malaria. Haujakupata wewe fisadi mmoja. Upate ukimwi kama malaria, haufanani kamwe. Haya yote dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid. Haya mmeyachuma kwa mikono yenu na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Haya tumeyachuma wenyewe, Mwenyezi Mungu anatuletea magonjwa kama haya ambayo ni hatari sana. Yote kwa sababu watu wamekosa uadilifu. Ndani ya uadilifu mna nini? Dhambi ambayo mtu akikosa uadilifu ni dhambi ambayo kila makosa yanaingia. Atakapoacha uadilifu, kila kosa litaingia hapo. Ikiwa mzinifu, ukimwona mtu anazini si mwadilifu. Ukisikia mtu anaiba, maana yake si mwadilifu. Ukisikia mtu hawezi kukaa na watu kwa tabia zake, hana uadilifu. Majirani wanagombana, hata wakieleweshwa kupatanishwa hawataki, hakuna uadilifu maana yake. Na wao hawautaki uadilifu. Al-adl huwa aqrabu taqwa. Uadilifu huwa unakaribiana katika kumkaribisha mtu awe mcha Mungu. Uadilifu unampelekea mtu awe mcha Mungu moja kwa moja. Kama ataingia kwenye sera ya uadilifu, ataacha shirki, ataacha dhulma, ataacha ufisadi, ataacha kulewa, ataacha zinaa. Unampelekea uadilifu, hatomdhulumu ndugu yake. Yuko tayari kuwatetea wenye kudhulumu, yuko tayari kuwatetea wenye kudhulumiwa. Huu ndio uadilifu. Anadhulumu atetewe. Atetewe vipi anadhulumu? Ili asiweze kuwadhulumu wengine, asiendelee na dhulma yake hiyo, afahamishwe kwamba hiyo ni dhulma. Insuru akhaka dhalim wal madhlum, Mnusuru ndugu yako aliyedhulumu na yule ambaye anayedhulumiwa. Asiachiwe anayedhulumu mwenziwe eti kwa sababu mbabe, ana mwili mkubwa, atatisha watu, atahangaisha watu, mchawi, mkuu wa gilingi. Watu wasimwogope hata kama yuko mtaani. Kirambishi si anarambisha watu, anaiba waume wa watu, halafu anasema yeye queen, mie queen. Hapana, unafikiri waume zenu watanikataa mimi? Mie queen, nikamkonyeza hatoki. Basi utakuwa queen wa motoni, utakuwa queen wa motoni. Utakumbana naye nani? Malik. Utakumbana naye Malik ambaye ndiyo malaika wa motoni, mlinzi wa motoni. Si kwamba motoni kaingia yeye motoni, ni mlinzi wa motoni Malik. Kakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata kucheka cheka kipuuzi, alionekana ametikisha tu sharubu zake kidogo. Kama queen, utaona queen, utakumbana naye akakufundishe uqueen huyo. Si unaiba waume za watu wewe? Umekuwa kibaka, eh? Si mwadilifu eh? Halafu unatamba, unajisifu, ataniachia mwanamume hivi nilivyo, na huo moto utakuachia hivyo ulivyo hivyo hivyo, midamu hujataka kujirekebisha, na moto haukuachii. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghasaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Chezea kwini wewe, mayo wewe, unapita hapo mitaani, vijana wanapita wanaharibu watoto wa watu wari, kisa kwamba yeye mrembo chekbobu. Na watoto kwa vile hawana malezi ya uadilifu, kwa sababu uadilifu unaanza mpaka kwenye malezi. Hapo mtu ndo anapojifunza uadilifu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema, waleeni watoto wenu katika hali hii, katika hali. Tumefundishwa malezi chungu mzima. Malezi hayaanzi kwa bakora tu, lakini katika uadilifu na bakora imo isitolewe. Achape mtoto, chapa. Hakuna kuondoa bakora. Mwalimu wa chuoni anapiga huyo tena, ulitaka nini? Ampulize? Unataka kupuliza? Si nenda kwenye condition huko. Asomeshwe mtoto, hana heshima, uadilifu hataki, bakora. Wewe ukiona anakuja juu mtu, mna uchungu na mwanangu eh? Wewe mwalimu hata hujaoa hata hujazaa, atazaa yeye anapo pa kuzaa na mwalimu mwanamume. Wewe unaujua uchungu wa mtoto wewe, na wewe unaujua wewe uchungu wa Mwenyezi Mungu anavyostahamili kwa waja wake wanapomkera. Sisi si wanawe Mwenyezi Mungu, ni viumbe wake, lakini unaujua uchungu kwamba viumbe wake anawapa riziki, anawaneemesha, kisha tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamjia mwalimu wa madrasa kifua juu, msomeshe mwenyewe, huwezi, kazi yako umbea tu. Kapigwa unakuja juu, kaimbe nyimbo huko. Qur'ani huwezi kumsomesha, kapata mtu anaweza kumsomesha, hana maadili huko nyumbani, atafundishwa maadili kwenye Qur'ani. Atafundishwa maadili kwenye Qur'ani. Hatutaki lalamiko kwamba watoto wanapigwa. Wanapopigwa samseni. Na mwalimu kama mwadilifu hampigi mpaka akampasua. Atajua wapi pa kupiga, kiasi gani cha kupiga.
Wewe unasema hata kwenye dini mambo ya kupiga hamna. Ala ala, umejisahau, hujui kama ndani ya dini kuna uadilifu wa bakora. Mzinifu apigwe bakora 100. Chezea wewe, ati hakuna, hakuna. Umelala. Mzinifu achezee bakora 100, jitu zima limezini, likamatwe, halina ndoa, likamatwe, na yule alozini naye hana ndoa, wakamatwe wapigwe bakora 100. Leo umekuja kuona wewe kwamba watu wakizini wanakamatiwa, ndio umeona ndio ndivyo. Mkamatieni, atamuoa huyo. Akamatiwa kwa kuku huyo. Huu ndio uadilifu. Uadilifu umefungamana na sharia. Umefungamana na sharia uadilifu. Leo kafunua macho, wazinifu wanaoana. Akija akaambiwa kwamba wazinifu kwanza hutiwa adabu ambao hawana ndoa, na yule mwenye ndoa akachimbiwa shimo akapigwa mawe mpaka akafa. Uislamu umetoa amri mpaka ya kuua kihalali. Na ndio maana katika madhambi 7 yenye kuangamiza, kuua nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa pasi na haki. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa na Mwenyezi Mungu pasi na haki. Leo wangapi kina mama ashatoa mimba, kisingizio anaona haya, uadilifu hana. Maana yake nitakuwa nimezaa peke yangu. Ulipofanya hili jambo ulikuwa peke yako? Kuzaa tushakubali utazaa peke yako, maana yule mwenzio hatozaa. Lakini mlipolifanya hili jambo ulikuwa peke yako? Tukuulize. Kujidai jidai tu, maana nitakuwa aibu, nitazaa peke yangu. Haikuwa aibu, kwa sababu watu ndio watakapojua hasa kwamba wewe hukutulia, hukuwa peke yako, unapenya penya, una na mwenzio. Alafu ukajidai ujane wako unauweza. Ujane wako unauweza, ushatoka kitumbo. Je, ungelikuwa huwezi ingekuwaje? Kama ujane wako unauweza na ile tumbo utaliweza, na huyo mtoto ungeshamzaa utaweza kumzaa, na motoni utaweza kwenda kama hukutubia. Hayo ndio mambo. Ukija tena kwa upande wa wanaume, wana watoto sura moja na wao mitaani, anasema huyu ndo zao uko chochoroni, sura yangu, pua ile ile ya mzee wetu kina mzee Masudi. Na Mwenyezi Mungu atakupeleka kule kule anakokutaka yeye. Hakika moto wa Jahannam ni wenye kunyatia, unanyemelea nyemelea. Kwa wale ambao wenye kuchupa mipaka, walioendea makosa, na watakaa katika jela ya moto muda ambao Mwenyezi Mungu anaotaka yeye, humo ndio watakamokaa kabisa. Na hawataonja vyakula, vinywaji, hawataonja chochote isipokuwa hao vinywaji vyao vitakuwa maji ya moto pamoja na usaha. Hivyo ndiyo vyakula ambavyo watu watakavyokula ndani ya gereza la moto, gereza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaja gereza hilo, si gereza lolote unalolifahamu wewe, si kiinua miguu, si kinu moshi. Hilo gereza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku ambayo ataadhibiwa mja hajapatapo kuadhibiwa, wala yuthiqu wathaqahu ahad, atafungwa jela hajapatapo kufungwa jela. Uadilifu ukikosekana, mtu anaingia kwa kila makosa. Kwa hiyo mtu aweza kutumia mdomo akakosa uadilifu, Akasema uongo. Mtu akisema uongo ina maana si mwadilifu na hautaki uadilifu. Leo watu wanajizuia kusema uongo kwa sababu ya Ramadhani, tunawaambia bado si waadilifu, bado ni waongo. Kwa sababu ya Ramadhani ili hawasemi uongo, kwa sababu ya Ramadhani hawasengenyi. Uadilifu umekosekana, hakuna uadilifu wa mwezi mmoja. Tunatakiwa uadilifu tuwe maisha, ndani ya maisha yetu kuwe kuna uadilifu. Leo mtu ana uadilifu wa mwezi mmoja, ndani ya Ramadhani ndio anakuwa mwadilifu. Huo haujawa uadilifu. Leo watu wamekuwa wacha Mungu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kuna aloacha zinaa ameacha, kuna aloacha kuvuta bangi ameacha, kuna aloacha kulewa ameacha. Wengine kumbe hawa hawakuacha, wamesimamisha tu mambo yao kwa huu mwezi upite. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema kwamba watu wamwabudie Mwenyezi Mungu katika mwaka mzima kwa vizuri na wawacha Mungu mwezi mmoja. Hakuna. Wanawake wangapi walikuwa wanakwenda uchi kwa kuiona Ramadhani, wamejitia vizoro sijui ndio vitu gani, wamejizibaziba hivi, utafikiri dunia inanuka. Hawana uadilifu, si wa kweli, ni waongo, ni wababaishaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wababaishaji, hataki watu wababaishaji wakawa watu wanababaisha. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu humwabudu Mwenyezi Mungu kwa sehemu ambayo ya nchani kabisa, sehemu ambayo ya nchani ya mwisho mwisho ndio ibada zao. Kwa hiyo wale ambao wenye kuingia misikitini kwa sababu ya Ramadhani, hawa ndio wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sehemu ya mwisho mwisho. Wale ambao wanajikataza madhambi kwa sababu ya Ramadhani, hawa ndio waongo, na hawa wajue kwamba wataingia katika fungu la unafiki. Ikiwa hujistiri mwanamama wewe mpaka uione Ramadhani, ujue kwamba unaingia katika fungu la unafiki. Sasa ikitoka Ramadhani, wapangua nguo zako, wauelekea unafiki. Sasa baba we, ndugu yangu Muislamu mwenzangu, rijal, mwanamme wewe, hutaki kufanya ya kheri leo kwa kuwa unaiona Ramadhani imeingia, umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, umetafuta kanzu kubwa, umejitia msikitini, na wewe umo ashhadu an la ilaha, lakini ikikaribia Idi, wewe ndio mwenye mipango ya sikukuu, sikukuu ambayo Mungu haitaki. Hivi sasa kwa muda huu ushaanza kutumiwa message za sikukuu, usinisahau sikukuu yangu eh? Nitakuja kuchichi eh? Na kutumiwa message mbalimbali, ninapokupenda nitakula sumu mimi. Utakula sumu tu kwa unapompenda itakutosha kuipata sumu ya ukimwi. Sio sumu hiyo unayoifikiria wewe, wamdanganya danganya, ninapokupenda mimi nitakula sumu, na kweli Mungu atakupa sumu ya ukimwi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ambayo haitawafikia wale madhalimu tu waliokosea tu peke yao, ikiwa wanaachiwa watu wafanye ufisadi katika hii ardhi, basi waelewe, waalamu anna Allaha shadidul iqabi, eleweni kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkali wa kuadhibu. Suala la uadilifu, uadilifu ndio usimamizi mzuri wa sheria. Uadilifu ndiyo mipangilio ya dini. Hii dini imepangwa kwa uadilifu, hukumu zake zina uadilifu. Nasema hakuna kuua kwenye dini hii, tumeambiwa tusiuane. Ikiwepo sheria mtu kakosea, basi sheria inasema auliwe. Mzinifu mwenye ndoa achimbiwe shimo, apigwe mawe mpaka afe. Hakuna huruma. Safari moja Ilitokezea baada ya kwamba mwanamke amekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka afanyiwe uadilifu. Maana yake kufanyiwa uadilifu ni sheria ndani yake. Ukifanyiwa uadilifu, huruma ndani yake. Subhanallah, kila kitu kimo humo kinaingia hapo. Kila unachokiona kizuri kimo kwenye uadilifu. Huruma, mapenzi, sheria, haki imo ndani ya uadilifu. Watu kama hawana uadilifu, hakuna chochote kitakachokuwa. Ndio leo watu wanapiga kelele, uadilifu maserikalini, uadilifu wapi? Haui, kwa sababu uadilifu haukusimamiwa na la ilaha illa Allah. Haki za watu, sijui haki za nani, haki za wanyama, sijui haki za nini, hakuna lolote. Lazima zipatikane haki za watu, haki za wanyama, haki za nani. Kila mmoja atapata haki yake kama utasimamiwa uadilifu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzinifu apigwe mawe mpaka aisikie mauti, ayaonje mauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anapompeleka mja kwenye moto anamwambia jazaan wifaqa, haya ndiyo malipo yenye kufanana na vitendo vyenu, yako sawa sawa. Maana jazaan wifaqa, malipo ambayo yana uadilifu, maana hivyo hayakuwa na dhulma ndani yake, ni malipo ambayo yenye uadilifu. Wangapi leo wanachukua wake za watu? Ndio maana unasikia ndoa zinavunjika. Kuna watu kazi yao wake za wenzao ndio wazuri, wake yeye akishamweka ndani anamuona kama gari bovu. Gari bovu linaweza kufanya hata banda la mabata. Gari bovu mtu hapendi hata kulitizama, mpaka watoto wanaliita gari bovu hilo, gari bovu. Kwa hiyo mtu aweza kumwona mkewe akamfanya kama gari bovu, hapendi hata kumtizama, basi jua kwamba huyo mume hana uadilifu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipoitaja ndoa kataja uadilifu, alipotaja swala ndani yake kuna uadilifu, alipoitaja funga ndani yake kuna uadilifu, alichotaja kila kitu ambacho kapangia sheria, ndani ya sheria kuna uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja ndoa ametaja kwa uadilifu. Uadilifu wa ndoa unaanzia na wake wawili ambao wanawake wengi huwa hawapendi. Nuneni, kufeni, harisheni. Kama mtaharisha, kama mna magonjwa ya tumbo harisheni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mutu, tena na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema waambie, mutu bighaidhikum, waambie hao wafe kwa kutokana au wapate na mauti hao, waliopata mauti kwa ule uchungu walionao, ghadhabu zao walizonazo. Sheria itasimama na uadilifu utasimama. Waambie mie kwamba nitasimamisha uadilifu. Mutu bighaidhikum, kufeni na ghadhabu zenu. Na tunawaambia baadhi ya wanawake wasiopenda wake wawili watatu wakawa wanachukia wataka wao peke yao, kufeni na ghadhabu zenu. Ndio dini inapokuambieni, inakwambieni hivyo. Mutu bighaidhikum, hamtaki uadilifu. Na wanaume ambao wanaoa wake wengi, halafu siku moja ndo anamlalia yule mke mwingine, siku zilizobakia zote analala kwa wake wa zamani. Mutu bighaidhikum, kufa na ghadhabu zako, huna uadilifu wewe, utashika adabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Halafu anasema mtu ndo tulivyokubaliana. Hakuna kukubaliana huku bwana. Wewe mwanamke anza kuutaka uadilifu. Mtu anapotaka kuja kukukosa, bibi wewe, mimi nataka kuoa lakini mke wangu mimi mkali. Mwambie kama mkeo mkali kuliko moto, bora basi. Lakini nitafanya nini? Ndio kashatokezea na waume hakuna. Alafu fanyi angalau uadilifu kumuomba Mwenyezi Mungu. Swali swala sunat istikhara, hebu swali basi umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu, mume huyu ananifaa.
Na hapo kwa maneno tukishaonyesha kwamba huyo hakufai, akikwambia na mke wangu wa zamani naye, lakini itabidi huko nilale sana, pengine kwako nije mchana, mwambie mie sijua kwamba mwisho wake mchana. Fankihu ma taba lakum mina nisai mathna, oweni katika wale wanawake ambao wamekupendezesheni kwa uadilifu wao. Ndio maana yake, kwa sababu ile ndoa imekuja kwa uadilifu. Wale kupendezesheni kwa uadilifu wao, na nyinyi wanaume mkawa waadilifu, basi mtaweza kuoa mathna, wawili, wathulatha, watatu, warbaa, wanne. Mwenyezi Mungu anarejea kuuzungumza uadilifu. Ikiwa mtu hawezi uadilifu wa wake wawili watatu, hakusema ikiwa mtu hana ofisi ya kupata pesa, maana hapo ndio wanawake wanapotizama, hana kazi, hana kazi. Wewe umeona kazi bora kuliko dini? Mtu mwenyewe hana kazi. Na ukisema hana kazi, sio ndo hana kazi kabisa, kaiona ile kazi na mshahara mdogo, kama ona yuko sokoni, kama ona ana kibaskeli anauza dagaa, basi moja kwa moja anakuwa hana kazi. Mtu gani atakayetaka ndoa hana kazi? Hana kazi. Anampenda yeye, kashafukuzwa kazi, lakini bado anaye, anang'ang'ania naye, maana ndo anampenda. Lakini kaja mtu pengine ana dini yake, ana vijisababu ya shughuli shughuli zake, basi utasikia hana kazi yoyote, ataka kumtesa tu aje nipa aya na hadithi. Ala, unataka nini? Pichi skini eh? Utapewa. Unataka pichi skini wewe? Kitambaa kimefanana na ngozi yangu, na moto utafanana na ngozi yako. Kwani kitambaa tu? Uchi wako uko kwenye mavazi tu wewe, na kuvaa kwenyewe unakwenda uchi. Wenye kwenda uchi watavishwa nguo za lami motoni, nguo za lami zitawaganda kwenye miili yao. Si unapita wewe ukajionyesha nguo ya lami, hutaki kuvaa hijabu mwanamke, nguo ya lami.